Ofwenya mwenyewe the master, kipenzi cha wengi, mkulima wa mjini. Tangu corona ikuja hata sijaweka kitu kwa DP. Acha nichukue selfie kwanza. Lazima niwakamate, niwaroge, promotion hali ya juu.
Ofwenya.
Chok.
Si usonge hivi kidogo, I add some brightness into the picture.
Choke tata, kwenda huko magitango. Wewe mtu hawezi fanya kitu yake private and confidential without your interruption. Must you intrude my private session?
Unajua, I was there and then I saw you selling uso.
Eh? Yeah.
Na watu wa sura wako hapa.
Ah, ah, no.
So unajua eh?
No, I'm not selling bwana. Tayari nimesauza. Ni madola tu na mimi ni kuomoka ninaomoka. Alafu sasa wewe unataka tu kunyosilia tu mahali hata uja struggle.
Ah, nimesikia umenitafuta.
Si, ngoja kwanza. Kazuri. Yes.
Umenitafuta.
Tata, unajua wewe ni rafiki yangu.
Mm.
Lakini sijawahi kuwa na mtu bure kama wewe. You can imagine vile wewe ni useless. Then you take a lot of my time yenye ningetumia kutengeneza pesa. Kukutafuta wewe nasukuka na kutafuta badala nitafute pesa.
I'm here, my friend. I've been making money.
Okay.
Niko hapa.
Wacha kujisifu. Hizo sifa zako fake.
Ah, si unajua sina kitu. Wewe wacha.
Okay. Sawa.
Unajua sina kitu.
Good. Niko na idea fresh.
Ah.
Kitu mbichi.
Kitu brand new.
Kitu virgin.
Eh.
Hata sidhani kama kuna malaika mbinguni amefikiria kitu kama hiyo.
Ah, na si unajua mimi ni microwave.
Aha.
Mimi ni hotpot ya new ideas. So, leta tuivishe.
Ah, peleka huko. Forest of word with desert of knowledge. Mambo mingi na hata hakuna kitu unasema. Anyway, unajua hii kitu tulikuwa tunaambia, wacha kukasirika. Si ni ukweli ninakwambia.
Umeniita hapa, alafu unaanza kunitusi, my friend.
Ah, hiyo ni for example, ni jokes my brother. Tuwezi kosana. Iko hivi. Tata, unajua hii kitu tulikuwa tunaambiwa kufind value of x.
Shule.
Yes. Hiyo value of x.
Thorax na abdomen.
Kutafuta hiyo value of x. Mimi nimetafuta hiyo value sijawahi pata. Ile kitu inanikumbusaga ni my ex girlfriend.
Eh.
Mwenye alikuwa akilala anafungua mdomo na anang'orota. Lakini anyway nilimpenda then. But wachana na hiyo. Ile kitu yenye iko pale. By the way, wacha nikuulize.
My friend, are you unalia?
Ngoja. Asili.
Eh?
Ni sitaki kukumbuka chenye hiyo value of x. Wewe ukiangalia hii mtaa yetu, nini imesaturate? Ni nini imedominate? Kitu gani unaona imetrend sana?
Ile kitu naona imejaa kwa soko ni ujinga in plenty.
Lakini tata, shida yako inakuwaga ni nini? Yaani wewe mpaka mahali vitu serious watu wana discuss, wewe lazima tu ulete ujinga. Hakuna idea nyingine apart from ujinga unaweza kuwa nayo kwa hii kichwa yako yenye ni oval kama mayai ya nini ya bata.
But that is the point.
Tulipelekwa shule twende kutoa ujinga na nonsense na upusi, tuweke kitu inaitwa common sense, kitu inaitwa intellect, knowledge, information, ambapo unakuta minerals zote na nutrients, kila kitu ni soluble in a balance. Ile kitu ilikuwa inabaki kihang nowhere ni ammonium na zinc.
Ehe.
Unaona?
Mm.
Eh?
Mimi kwanza nilipenda dichotomous key sana.
Eh. Eh. Eh.
Na saa hii niko na kifunguo, lakini sijui inafungua wapi.
Eh. Hapo ndio unasikiaga unatumia kichwa kama decoration ya single. Otherwise, unajua for us but lazima tufanye kitu kusurvive.
Mm.
Na ndio sisi tusurvive, lazima hii ujinga tujase, tujase, tujase.
Tujaze ujinga kwa akili.
Unajua watu siku hizi wanakula na ujinga.
Na nikwambie kitu.
Si eh.
I have dedicated a good chunk of my brain to the study of women anatomy. Inanipeleka vizuri?
Ndugu yangu, uko na ujinga pages mingi kama textbook ya hesabu.
Eh?
Ujinga uko nayo ni mingi kama zile squares zinapatikana kwa exercise book ya hesabu.
Speaking of anatomy, angalia.
Eh, no wonder hakuna kitu ingine unaweza ona kwa hiyo kichwa yako.
Angalia.
Unaona, na sasa unajifanya uko sure akikupea utawezana.
Watch, watch and learn, my friend. Watch and learn.
Okay, anyway, tulipa.
Watch.